Mbinu za Freemason kuzuia watoto wasichapwe eti ni haki za binadamu. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kuletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Msingi wa kila binadamu kwenye mwili waga unaanzia utotoni. Ndiyo maana wahenga walikubaliana kwenye kikao walichokaa kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Achilia mbali wahenga, njoo kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia inasemaje? Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hilo andiko pia likiwa na maana kuwa ukimlea mtoto katika njia mbaya, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maana hakuna namna ambapo mtoto anaweza kulelewa kwenye nyumba ya majambazi ili awe mchungaji. Hilo halipo. Akilelewa kijambazi atakuwa jambazi mkubwa. Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi, anajua kuwa msingi wa mwanadamu yeyote ni kuanzia utotoni. Kadhalika pia naye Shetani anajua vyema kabisa kuwa msingi wa mwanadamu ni kuanzia utotoni. Mwanafalsafa mmoja aitwaye Aristotle alisema hivi, "Give me a child until he is a seven and I will show you the man." Akimaanisha nipe mwanao kwa muda wa miaka 7, mimi nitakurudishia mtu mzima niliyemtengeneza awe vile mimi nataka awe. Kwa kulijua hilo, Shetani kupitia kitengo cha Freemason akaamua naye kuanzisha programu yake nyuma ya kivuli cha haki za binadamu, kutokuwachapa watoto fimbo wanapokuwa wamekosea, wakidai mtoto naye ana haki yake, kama wao Freemason wanavyojiita wajenzi huru wasiofungamana na upande wowote. Basi ndivyo ambavyo mtoto naye anatakiwa kuwa huru, asiyefungamana na adhabu kali kutoka kwa mzazi wake. Ukweli ni kwamba watu hawa wapo kinyume kabisa na kile Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi, alichokiongea kwenye maandiko matakatifu. Mithali 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Watoto wadogo kwenye mioyo yao kumejaa ujinga, na ujinga huo neno la Mungu linasema utaondolewa kwa fimbo ya adhabu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto unapomuonya kwa adhabu, huku akiifikiria ile adhabu, basi ataacha alichokuwa anakifanya mara moja. Lakini watu wa magharibi na ushetani wao wa Kifrimason wanatuambia msipige watoto, maana mnawanyima haki zao. Hilo ndilo lililopelekea kule kwao watoto kuharibiwa akili sana, maana ni kosa kubwa sana kwa nchi za magharibi kumpiga mtoto. Ukifanya hivyo, anapiga namba 911 na bila kuchelewa askari polisi wanakuja na kukuweka ndani, mzazi kwa kumnyanyasa mtoto kwa kutokumpa haki zake. Hilo ndilo linalosababisha watoto wengi wa nchi za magharibi wameharibikiwa akili, hawana tena nidhamu. Ndio shetani wao wanataka watuletee huku kwetu kwamba ni vibaya kupiga mtoto, maana haki za binadamu watakuja kukuambia unafanya kosa. Ushetani wao na ushenzi wao wabaki nao huko huko. Huku Afrika sisi tuna Mungu na tunafuata kile Mungu anachosema kuhusiana na malezi ya watoto wetu yanatakiwa kuwa vipi. Hawa Freemason chini ya kivuli cha shirika la kutetea haki za binadamu na haki za watoto ndio waliosababisha kuanzia serikalini mpaka makanisani watu hawana tena adabu kwa viongozi wao wa juu na kwa viongozi wao wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu mpango wa shetani ni kuvuruga wadogo wasiwaheshimu tena wakubwa, ili aende kinyume na Mungu anachoongea kuhusiana na heshima kwa walio wenye mamlaka. Haya yote kwa sababu yameanzia kwenye msingi wa utoto. Kinachomwokoa mtoto kutokwenda kuzimu sio maombi na maombezi. Hapana, hilo nakataa. Ni fimbo ndizo zinamwokoa mtoto na kuzimu. Sijasema kwamba watoto wasiombewe, hapana. Ndiyo maana tunawapeleka kanisani kubarikiwa, ili mwovu shetani akae mbali nao.
Mithali 23:13-14. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kuchapa watoto wetu sio kwamba tuwapendi, hapana, bali ni namna ya kuwalea vyema kama maandiko matakatifu yasemavyo. Kumlinda na shetani mtoto huwa tunampeleka kwa watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wachungaji na maaskofu, ili wawekewe wakfu mbele za Mungu. Shetani asikaribie maisha yao kabisa kabisa kwa nguvu za giza. Lakini tabia ya mtoto ni fimbo ndizo zitakazomrekebisha akae sawa. Hivyo watu wa Mungu, tusikubaliane kabisa na hiki kinachosemekana ni haki za binadamu na haki za watoto. Hawana lengo zuri na watoto wetu. Wanatamani kuona tumeharibikiwa hakika. Ndiyo maana mfalme wa taifa hili la Tanzania na mbabe wa kivita dhidi ya mabeberu anakataa tabia zao huko mbaya za kuleta huku kwetu, wakitaka haki za mashoga na haki za wasagaji. Mwisho watoto wetu wanaanza kuvuta madawa ya kulevya na bangi, halafu wanadondosha tu mate, hawafanyi kazi, ni ulevi tu, kwa sababu tu ni haki za binadamu. Je, unakumbuka RC wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila alipoenda shule ya sekondari Kiwanja wilayani Chunya, ambapo wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 walivyochoma mabweni mawili ya shule, akachukua fimbo na kuwacharaza bakora kwa ukosefu wa nidhamu na adabu mbaya, kwa sababu mkuu wa mkoa alijua kuwa ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itauondolea mbali. Je, unakumbuka watu wa shirika la haki za binadamu walimshutumu mkuu wa mkoa huo? Ndio maana Mfalme Magufuli alisema kuwa alimwambia Bwana Chalamila awafukuze watoto wote waliohusika na tukio hilo.
Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi? Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka lock up jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko.
Lakini akawasihi wazazi wawatandike viboko watoto wao nyumbani ili kujenga taifa lenye watoto wenye nidhamu. Haya yote ni kwamba tunatengeneza kizazi kibaya eti kwa kusema haki za binadamu. Basi mtoto hata kutandikwa viboko ni haki za binadamu. Wapeleke kule haki zao za kibinadamu. Sisi tuna haki za Mungu zinazosema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Mzazi, chapa fimbo mwanao anapokuwa asikii ili kumwadabisha, maana ukimwacha hivyo, mwisho wa siku wewe mzazi ndiye utakayeaibika. Watu watasema mtoto huyu tabia yake ni mbaya sana, hajafundishwa kabisa na wazazi wake, nasikia anadekezwa sana na wazazi wake, ndio maana hana adabu hata kidogo, na huyu ataishia kufa tu hakika. Aibu inarudi kwako mzazi.
Usiogope kumchapa, maana hautamuua. Kumbuka wazazi wetu walivyokuwa wanatuchapa mpaka tukawapa majina ya kina Saddam Hussein. Yaani unamwita baba yako dikteta, lakini mwisho wa siku tumekuwa nasi watu wazima. Tumegundua kumbe walikuwa wanatulea vizuri, mpaka tunaweza kuaminiwa na mtu yeyote kwa sababu ya mafunzo yao mazuri, ingawa wakati wa adhabu hayakuonekana kama ni mazuri. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kuletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.